Yes, karibu sana kwenye update za BINA TV. Kama unavyojua kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye social media, mitandao yote ya kijamii bana. Nikaona sio mbaya sana niweze kudondosha hii hapa ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Haji Manara ambaye amekuja na moja kati ya ukurasa mrefu sana wa ujumbe ambao amewatumia, sijui amewatumia kina nani, lakini inaonekana ametumia mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Manara ameandika hivi, na mnukuu Haji Manara alichokiandika. Ameandika hivi: sijui dhana ya kwamba wananchi wanajiamini sana na tena kupita kiasi kuelekea mechi yetu ya Liver imetokea wapi? Yes, tunajiamini lakini sio kokote tulipoonyesha, ni kupitia hicho kiasi chenu. Sure, tunajiamini kozi tuna squad na hatuna kikosi kaukani kuvai. Hapa ni kaukani kuvai, sijajua alikuwa anamaanisha nini au alikuwa anawatagi wakina nani ambao wana kikosi kaukani kuvai. Lakini pia amekuja kuendelea kusema hivi, tunajiamini kozi kuna quality player. Pia akaja akaendelea kusema hivi, tunajiamini kozi kuna turufu yetu tunaimalizia nyumbani. Kama unavyojua wananchi bwana wakitoka kule Niger watakuja kumalizia mechi yao hapa Tanzania ambapo watakuwa wanacheza na River United baada ya draw kupangwa. Lakini pia akaendelea kusema hivi, tunajiamini kuwa statistiki zetu ni bora kuliko wapinzani wetu. Tunajiamini kuwa tuna benchi imara, fundi na linaloongozwa na profesa wa mpira, yani profesa wa football. Pia akaja akaendelea akasema hivi, take note, tunajiamini lakini tunawaheshimu opinion wetu. Tunacheza vile vile kwa nidhamu kubwa ila bila uoga. Yani anaendelea kusema hivi, watacheza kwa nidhamu kubwa lakini mwisho wa siku watacheza kwa kujiamini kwa sababu timu ambayo wanaenda kucheza nayo wameshawaheshimu. Lakini pia akaendelea kusema hivi, usiniulize tutaishia wapi msimu huu, hatua ndogo ni semi final. Yani hatua ndogo Yanga ambayo itakuja kuishia msimu huu ni finali ambayo ameandika semi final. Anasema hivi, uwezo na hali ya kufanya hivyo vimetujaa tele na ishara tutatoboa. Akamaliza kusema hivi, nimalize kwa kuambia jambo, shida zao za kukosa confidence kwa kupangiwa chinja chinja sisi hazituhusu, kila mtu afwe na lake, mnataka tusijiamini kama nyie? Anamaliza kusema nyie mjiamini kwa kipi sasa? Unadhani Waarabu hawajui yale mambo yenu? Ika pale alama ya kujumlisha, afu akaweka pale akaweka kuaga mchana. Hapa Haji Manara sijui alikuwa ametarget nani, kwa sababu inaonekana hili dongo Haji Manara aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Insta inaonekana anatagi moja kwa moja Simba ambao wamepangiwa timu ngumu kidogo kwenye klabu bingwa kule. Lakini kama mnavyojua Haji Manara amekuwa ni mtu mwingi sana mwenye masiala mengi, lakini hapa imeonekana moja kwa moja amewalenga Simba ambao mpaka sasa hivi wana kipengele kikubwa sana baada ya kupangiwa timu kubwa na timu kubwa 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 Afrika. Sasa tujui nini ambacho Manara alikuwa anamaanisha hapa, kwa sababu inaonekana kuna mtu amemtarget moja kwa moja. Lakini unaweza kutuambia hapo kwenye comment, unaona hii kwenye huu ujumbe ambao Manara amekuja kuandika hapo chini atakuwa amemtarget nani? Lakini pia unaweza kushare na sisi ujumbe wako kupitia mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kama BINA TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.